Kuna watu wanaweza kukuchukia kwenye maisha kwa sababu tu umeanza kuwazidi. Yamkini mlianza biashara pamoja, mliajiriwa kazini msimu mmoja. Ghafla tu ukianza kurise, biashara yako inakuwa kubwa kuliko zao, kazini unapanda vyeo kuliko wao, umejenga nyumba, umenunua gari, wanaanza kukuchukia. Kuna watu watakupenda kama tu mpo level moja ya kiuchumi ama level moja ya sehemu nyingine yoyote. Ukianza kuonyesha maendeleo kuliko wao, watakuchukia tu. Kuna watu wanapenda kila siku wao ndo wawe juu, wanapenda wao ndo waonekane wanasaidia watu wengine. Hata kwenye familia kuna watu wanapendaga wao ndo waonekane wanasaidia ukoo. Utakapoonyesha naye kuinua uchumi wako ukawazidi wao, lazima watalize fight against you, watainuka kuanza kupigana kukupinga wewe. Hawana sababu yoyote. Kuna watu wameumbiwa na chuki tu ndani pasipo sababu yoyote ya msingi. Tena kuna wengine utashangaa kipindi unaanza maisha walikuwa ndio msaada mkubwa kwako. Kuna wengine hata waliweza kukusomesha shule. Kuna wengine waliweza kukulipia school fees, waliweza kuhakikisha wanakusapoti mtaji wa biashara. Ghafla unapoinuka kuwazidi wao waliokuwezesha, hao hao wanageuka tena maadui, wanataka kukushusha kwa sababu walikupandisha, watahitaji tena wakushushe kwa sababu umeonyesha tu wanataka kuwazidi. Yaani kuna watu ndio wako hivyo, yaani wanapenda kila siku kuona upo chini yao. Ukionyesha una demand kuwa juu, umeanza kufanikiwa, wataanza kukupinga tena kwa kukufanyia fitina waweze kukuangusha. Siasa inasema siku zote hakuna adui wa milele wala hakuna rafiki wa kudumu. Somo hili na lisitoke kwenye akili yako. Ukilielewa somo hili, utaweza kuishi na mtu kulingana na mazingira aliyokuwepo.